Heshima huwa haiombwi. Kama unataka watu wa kuheshimu, hakikisha unayazingatia haya mambo sita nayokwenda kukuambia. Jambo la kwanza, unatakiwa kuwa na msimamo. Unapokuwa unakipambania kitu chako, hakikisha unakipambania kitu chako na usiruhusu mambo mengine ya kuhamishe njia. Usiruhusu watu wengine waingize mambo yao kwenye ajenda zako. Hakikisha unapambania kitu chako mpaka kieleweke, kwa sababu hakuna mtu yoyote yule ambaye atakayekuja kukusaidia kupambania ndoto zako isipokuwa wewe mwenyewe. Wewe ndio unayetakiwa kuzipambania ndoto zako. Jambo la pili, unatakiwa uhakikishe kwamba unafanya kazi kwa bidii. Jambo la tatu, ndio yako inatakiwa iwe ndio na hapana yako inatakiwa iwe hapana. Ukiahidi kitu hakikisha unatimiza. Ukisema kitu utafanya hakikisha unafanya, na maneno yako yanatakiwa yawe na mizizi iliyokwenda chini, yasiwe maneno ambayo yanaweza kabadilika muda wowote. Na jambo la nne, usiwe mtu wa visingizio, usiwe mtu wa kujitetea kwenye kila jambo, na usiwe mtu ambaye unatafuta vijisababu ili uahirishe mambo yako. Na jambo la tano, kama kitu sio, sema sio. Acha tabia ya kuzunguka mbuyu. Na jambo la